Sasa nimepata hapa message ya jamaa fulani hapa anaitwa Jonte. Kulingana na ujumbe huu, hii mimi sijui. I thought jana mambo ilikuwa imechemka kabisa kati ya Museti na Monica. Now this one is another weird one. Hebu tuonge, acha tusikize Jonte. Let me, let's just have a phone call. Let's call him Jonte. Let's call Jonte on the show. Let's get to know what's happening, all right? Hapa ndani ya chamber Ukiachwa Achika. Let's go. Wacha tumtafute Jonte. Wacha tumtafute Jonte, Jonte, Jonte. Chukua simu baba, chukua simu. Ah, ndio huyo. Ndio huyo mwenye anataka kuachana.
Halo.
Chukua simu. Hello Jonte.
Yes.
Ni aje baba?
Poa sana.
Habari ya leo?
Poa sana. Umeona text yangu?
Nimeona text ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47, eh?
Eh.
Chamber, eh?
Eh.
Na nimeona text yako, yani mpaka sauti yangu umeijua hata kabla ya kusema ni nani. Hey.
Hivyo hivyo lazima nijue bana, eh.
Hii sauti kumbe jina ni kubwa. Sasa ni aje kwanza habari ya siku yako?
Poa sana bana.
Hujafika home?
Ima space tu niko nazo bana.
Stress ya nini baba?
Space ya bibi yangu ananipatia space anaenda bana, saa zote na landlord sijui wanaulizana nini.
Aya we, hebu ngoja kwanza. Unajua uko ndani ya Ukiachwa Achika. Na umeniandikia message ukaniambia bro, unahitaji ni kuachie wife. Niambie wife aende home.
Eh, nataka aende sasa kukaa na mtu anataka kujua vile mimi nakaa. Anataka kujifanya tu vile yeye anataka kujua saa zote namwambia hivi na anakuambia hivi na anataka.
Ni nini inafanyika Jonte?
Analeta
Mna stay wapi kwanza?
naishi hapo ipo Paipu.
Paipu.
Eh.
Paipu hapo karibu na stage, karibu kenda fedha. Ama ni wapi?
Kama na Paipu hiyo hapo Paipu ka flyover hiyo ka flyover naingia Paipu hapo ndani.
Sasa unasema wife anafanya nini?
Imagine anakuja na doctor anakuja na analeta landlord kwa nyumba, kama siku anamwambia sijui anaenda kuangalia sijui nini. Na mimi nikamwambia jana, nimwambia anataka sasa akae kwa hiyo nyumba, anataka aende.
Hey! Uliwapata ama nini ilifanyika Jonte?
Ana imagine angekuja kwa hao na landlord amekuwa kwa hao.
Eh.
Amekuja kufanya nini? Na mimi niko kwa nyumba, kama ni mambo ya rent aniulize mimi mambo ya rent. Si mambo yeye aulize rent. Na mimi ndio nalipanga rent, anajuaje mambo ya rent na inahusikanaje na rent na landlord? Mimi nikuja kwa nyumba anakuja kuniambia ati landlord amekuja hapa.
Eh.
Kuna siku nilikutana na yeye kwa landlord kwa mlango, anafanya nini kwa nyumba yangu?
Lalo utana landlord kwa mlango.
Eh bana, namuuliza rada ni gani, amekuja kudai rent. Rent gani amekuja kudai? Na mimi ndio ulipa rent.
Unasema yako amekupigia kuja sorry rent au ulimpata kwa nyumba already?
Eh bana, sasa hiyo ni fomu ni gani? Si huyu mwanamke aende bana. Doctor.
So ukimuuliza anakuambiaje?
Akaniambia huyu madam amekuja, nilikuwa na knock mambo ya rent. Kama mambo ya rent anafaa uulize wewe ama niulize mimi? Eh, unajua amenikasirisha sana bwana doctor bana. Eh?
So unashuku kama kuna kitu kati ya wife na landlord.
Eh, si mara ya kwanza, kuna siku za 5 usiku wanaenda kuulizana, wanaulizana nini za 5 usiku. Eh, ingia na mimi mtu wa kuhaso, mtu wa motorbike bana, naingia kwa nyumba usiku ati unakuja wanaongea nini, wanaongea nini na landlord.
Kwa simu ama ilikuwa wapi? Wa. Na ukiuliza landlord mwenyewe akushoaje?
Landlord imagine ukimwambia na sijui niko na mambo ya rent, namuuliza rent aje? Sasa sio nilikuwa nimelipa rent, namuuliza rent inakujaje na kuongea na bibi yangu. Ananiambia hapana, unajua sasa huwezi kumpeleka mbio juu sasa bibi ndio unafaa upeleke mbio, namuuliza anafanya sasa vile ni mtu alitoka kwa nyumba juzi. Nikamwambia sasa nataka aende, sitaki kumuona kwa nyumba, aende, aende kabisa.
Na yeye wife ameishia ama amesemaje?
Aje hebu nataka ubonge naye sikie ni rada ni hebu jana nipea stress sana huyu mwanamke, nataka aende, mimi sitaki akae na mimi, nataka aende kabisa.
Haya, we? Haya John, wacha nimcall, mbona umenitumia namba yake eh? Wacha nimpigie simu. Na usikate, don't hang up cause nataka nisikie side yake ya story kabla tuamue kama ni aachwe ama asiachike.
Sasa mimi nataka aende, mimi sitaki mambo. Unless kama anipatie proof ati hakuna vile ina happen, lakini mimi najua kuna kitu, nataka aende, mimi sitaki mambo mengi.
Na umeuliza maneiba ama nini? Maneiba hawajakwambia kitu yoyote.
Unajua sasa unakuja late, unatoka mapema bana.
Okay, sawa, tufanye hivi John, usi hang up. Wacha tupige mama, tusikie ni aje, sawa sawa.
Eh?
To get both of the side of the story alafu tuamue ndani ya chamber, all right? So shikilia tu na usijam, relax tu.
Sasa amenikasirisha bana, mimi amenikasirisha sana, kama vile siko karibu na yeye hapo naweza mnyorosha.
Usimnyoroshe, usimnyoroshe, relax. Wacha tumcall kwanza.
Sawa sawa, acha ujinga na.
Haya. Sai tu haya. Tangu lini rent ikaitishwa saa 3 za usiku? Hebu shikilia tu, shikilia tu hapo, tunajaribu kumtafuta kama itaingia.
Hello.
Hello, habari yako?
Nzuri sana.
Sasa mimi naitwa Dr.
Poa sana.
Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber. Eh?
Naongea na Shiro.
Eh, unaongea na Shi?
Oh, mbona umekasirika hivyo? Ulikuwa unataka kulala?
Ah, hapana, actually hata nilikuwa nataka kwenda kwa bafu.
Unataka kwenda kwa bafu?
Mm.
Oh, wewe ni wale wa kuoga usiku kabla mlale.
Nake nani?
Oh, how was your day?
Ilikuwa fiti.
Oh, sasa Shiro,
Mhm.
umeripotiwa kwangu kwenye Radio 47 Chamber eh?
Mhm, na nani?
Kwa Ukiachwa Achika. Unajua jamaa anaitwa Jonte?
Ah.
Jonte ni nani kwako mama?
He, mchali yangu.
Mchali yako.
Lakini ni kama tuliachana, alienda.
Imekuwa ni siku ngapi? Sababu ananiambia tu anazungukia pipe.
Eh, akona siku kama tatu.
Now mom, unajua nimepata story hapa and I really want to be, by the time namaliza na hii story, I want to make sure that I'm very fair as I give the verdict on Ukiachwa Achika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shiko, ni nini inaendelea kati ya wewe na landlord?
Ai.
Because hii ni report nimepata hapa kwa desk yangu.
Ai, hivyo ndio nimekushow.
Ananiambia wewe ni kama kuna kitu wewe na landlord. Kwanza anasema mara mbili amekutana na landlord kwa mlango, na kuna siku pia ameona simu landlord akipiga, na anasema times akikuuliza unaongea na kiburi.
Mm. Aha.
What is happening?
Eh. He, mbona hajakueleza yeye hajakuwa akilipa rent? Eh? Ile time ako mbali anadhanianga nani analipanga rent. So akipata landlord hapa nje anadhania tuko na anything na landlord.
Mam, kuna
Si landlord kuna siku hata alikuja kutengeneza shower hapa. Yeye ameshindwa hadi kutengeneza shower.
hiyo siku alikuja saa 5 ndo siku landlord amekuja kutengeneza shower.
Mhm. Ai, si ndio? Si nilikuwa nimemuita nikimwambia kujiangalia nini tap ina leak huku. Niliambia huyu mwanaume Jonte hataki hata kunisikia nikimwambia kuna vitu zina leak huku. Mm.
So landlord anakuja saa 5 za usiku kutengeneza shower.
Sasa ndio si anakaa si tunakaa anakaa ploti eh?
Saa 5, saa 5.
Ai, si ndio si anakuja kutengeneza. Ah.
Lazima uoge usiku.
Eh, si ndio lazima ni kama niko na uchafu.
So unasema hiyo siku alikutana na landlord kwa mlango ni shower kwa kuja kutengeneza.
Eh, ai, kwani yeye kwa mbali anadhania nani anakuanga akitengeneza vitu huku kwa nyumba? Yeye kwa mbali ana expect ni mgoje kama ningepigwa show kuku angesema ni
So umejaribu kumexplainia that hakuna chochote kati ya wewe na landlord, because yeye anasema kuna time landlord anakupigia usiku.
sasa landlord unajua hata juzi alikuwa nani hiyo siku alikuwa anapiga alikuwa anaisha rent.
Kwani hakuwa amelipa rent hiyo time?
Hajailipa sasa akikosa kulipa nani atalipa?
So umekuwa ukilipa na pesa?
Eh.
Umekuwa ukilipa na pesa?
Eh, eh.
Niambie ukweli mama.
Mm. Ai, sasa mtu hata landlord huwezi ambia hata landlord aingia kwa nyumba akunywe chai.
Landlord anaingia kunywa chai kwani we landlord ma we ba, la, ba, ba, ba.
Ai, si ndio? Eh? Si ndio anakunywa chai, unampikia chai, akunywe chai ili sasa unamwambia kama mnazungumza kidogo unamwambia sasa asongeshe days. At least utamlipa date 15 huko. Sasa yeye na Jonte nikimweleza hivyo hataki kusikia.
We so hizi siku tatu zenye Jonte hajakuwa, landlord amekuwa akikuja kuitisha rent.
Mm. Mm. Hapana, lakini na siku nilimwambia kuje akunywe chai, tukiongea tukizungumza 1 2 1 2 hivi.
1 2 1 2 gani? She, I want you to be very honest with me mama, because this man is angry.
Mimi I'm very honest.
We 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 we.
Mm?
Aye, Jonte is on the line, eh?
Mm, mm. Mm?
Na Jonte ako on the line, all right? Na nataka before tufunge hii mambo officially, eh?
Okay.
Mimi nataka make sure the two of you have a final conversation just to see, just in case kama hii issue ni ya kuachwa ama ni issue ya kusolve.
Mhm. Mm. Mhm.
All right, Jonte? Ni aje baba?
Nimesikia kila kitu amesema, si hata sijasikia.
Umesikia wife vile amesema?
Mm.
Shiko na nizoea sana. Unaona, unasikia, umesikia vile anaongea na kiburi, umesikia vile ameongea na kiburi. So
Sasa wewe Jonte, nini siku tatu umekuwa wapi wewe? Wewe ni mwanaume mzima, siku tatu unadhania nani anakuja kulisha kwako?
sasa nikuulize.
Yeah.
Hata pesa ya sapa utakange hadi kutuma.
Hiyo nyumba itakuwa, hiyo nyumba itakuwa,
We kwenda huko. Hata by the way leo usikuje.
hiyo nyumba itakuwa jana, hiyo nyumba itakuwa.
Fanya haja hata leo kwenye tu huko ukae huko.
Swali yangu, hiyo pesa na kutumiaga inafanya kazi gani?
Ai, 200 hata yeye Jonte nani anatumanga 200 siku hizi na economy iko juu.
Hiyo
Hata chumvi ilipandishwa bei.
200, ile pesa iko, hiyo pesa mko nayo ndio mnajipanganga nayo.
Yeah?
Sasa mimi nikutumia pesa niko nayo, unajifanya wewe unataka kutafuta pesa mingi, na ndio unafanya nini kwa nyumba?
Sasa Jonte 200 una ai we nawe, kwani hujui Mungu? 200 ni nani anatumianga bibi yake nini 200? Alafu tena unakaa huku siku tatu aje?
But she, hiyo ndo Jonte anaweza leta.
So
200? Hapana. Sasa umeona tu vizuri ati unitandaze kwa Chika. Sawa basi, unataka basi kuniacha, ungekuja uniambie tu straight, uache kunipeleka kwa ufueni.
so mimi sasa kupata kwa hiyo nyumba
She wacha aongee, wacha mwanaume aongee, eh?
so si wacha nikwambie, nyumba sitaki kuona kwa hiyo nyumba, nataka Dokta, nataka huyu mtu atoke kwa hiyo nyumba juu amenikosea heshima. Unasikia vile naongea na kiburi. Ati endi naleta na changa 200 na saa zingine namwachia hata 1000 na hakuna kitu na sipataki kitu imepigwa kwa hiyo nyumba.
She
Sasa nataka sikiza Shiro. Leo sitaki kusikia stori zako. Mimi nataka mimi na wewe mambo ishe. Mimi sitaki kusikia enda ukae na hiyo landlord unataka kukaa naye.
Ai, nyumba gani?
Uache tuongee.
Nyumba gani?
Tunamchemshia chai, mnaongea naye, mnakunywa chai, nimesikia kila kitu tumesema.
Sasa wacha nikwambie, huu landlord, wacha nikwambie, namwambia sahi ujaribu kuja kunitoa kwa hii nyumba utajua.
yeah?
Acha nikwambie,
Actually hata landlord alikuwa huku jana.
She una ay ay. Landlord hey.
Acha najua alikuja na lazima bila
Na wewe don't usifanye nikwambie vitu zingine wewe.
uniambie unafikiria na kuogopa na kuja kwa nyumba na nyumba italalika leo. Weza muende
Si umesema unakuja kuning'oa, kuja
na kuja kung'oa na kuna mahali utanipeleka.
tuone.
Lazima na
Landlord hata nampigia saa hii akuje. Tunakaa naye hapa chini.
kuja nakuja.
Kuja ufanye venye utafanya.
Hiyo nyumba na mvuruga kubali, mtajua mimi ni nani.
She kwekwe.
Mtajua nakuja.
Yeah, she una realize ni hazi yako unaongelesha.
Ai.
Unasikia vile naongea na kiburi?
So you
Unasikia vile naongea na kiburi?
Sasa instead ya amenipeleka huko kwa Achika. Sasa yeye ni Achike yeye mwenyewe. Hii nyumba mimi nakaa, kuna mali naenda. Wewe si uliamua kukaa huko siku tatu? Weka huko.
Wacha nikwambie.
Wewe mahali ulidecide kukaa, weka huko. Huku mimi niko sawa.
Wacha nikwambie. Hakuna, hiyo nyumba ni yako si yako.
Landlord anakuja na kanyama, hata ameniambia nani, amenitext
Mimi na
hey, nyama gani mutura?
anakuja na kanyama.
wacha nikwambie hiyo nyama mtaiacha basi, ngoja nimkuje nakuja mkutane naye huko.
Tu anakuja tupike.
Wacha nikuje kutane naye.
Ati siuongee na nguvu.
Mtajua mjui, hata kama nyumba ni yake mtajua mjui.
Na hebu
Nakuja. Na lazima leo utaenda, leo utaenda. Wacha nikwambie utaenda.
niende wapi Jonte?
Ebu nikuulize
Wacha nikwambie utaenda. Mimi umenikasirisha sana. Mimi sitaki kwa nyumba kabisa kabisa.
she kuna kitoto likamnayo kwa hiyo hao.
Mimi hata vitu vingi ni mimi nimenunua kwa hii nyumba.
Ati nimesema vitu vingi kwa nyumba.
Mwanaume na kuko tu anapiga simu kwa hiyo credit ndio ungenipigia nayo.
Wacha acha nikwambie, acha ndio hii. Hakuna vile unaweza nifanya, ninakuja kwangu na hakuna mtu anaweza niambia kitu yote. Kwangu ni kwangu.
Kwako na nani? Kwako na nani?
Wewe ndio unatoka. Wewe ndio kwangu mwenye yangu mwenyewe ndio uenda kwa landlord huko.
Unasikia hata una sauti bro. Brother, huko mahali unakaa si ukae tu huko.
Huko uenda huko landlord huko. Ni basi kama nitakuja nitakuchukua vitu zangu nikuache kwa hiyo nyumba
Jonte umelipa rent ya this month?
Mi hajailipa, asikudanganya hapo.
basi.
Mimi ndio nimekuwa nikilipa rent.
Nalipa rent gani?
Alafu tena unarudi unaniambia ati hutaki kunipa.
Last nani kulipa rent?
Huku ni kama ni kwangu. Don't hata zile vitu tumenunua nawe ni kama ni zangu. Juu mimi ndio nimekuwa nikitoa pesa mob.
Ati tumenunua naye.
Mimi naenda na haso huko, wewe kazi yako ni kurusha
Tumenunua naye
Basi pia na hustle she.
miguu huko.
mimi na hasili pesa ni za kazi gani? Ile naletana kwa nyumba ni ya kazi gani? Ya kutembeza na kutembeza na malandlord huko ndio unaona nataka, si ndio? Wacha nikwambie haya imeisha. Imeisha kabisa, tumekosana na yeye na sitaki kusikia story zote zako kabisa.
Aye.
Dr. Ofweneke, huyu mtu sitaki kusikia story zake kabisa. Wacha story yake iishe. Na hivyo nikienda home nikipata yuko kwa nyumba.
Now listen guys. Now skiza
Ulikuwa unapiga simu ya nini?
she nataka unisikize. I want you to do this, eh? Hii hata singojei baada ya simu nitoe verdict. First of all, number one thing, the two of you need to separate immediately. All right?
Mimi
Until nyinyi wote mko na hasira.
Aende. Mwambie aende.
Nyinyi wote mko na hasira na afu unajua pia she At times hata kama vitu ni mbaya, at times unaficha uchi wa hazi. Mama uko na hasira. Nataka nikwambie ukweli. Jonte na wewe indagana uanze kwa sikizeni. Okay fine. Nitaongea ama mtaongea? Sababu nyinyi mko mbele yangu. Simwache niongee basi.
Anaongea.
Sawa sawa basi.
Mtulie. Okay, fine. Nataka tufanye kama nyinyi mtaka kunisikiza. Nataka niwakate simu nyinyi wote wawili. Jonte penye huko nataka ukae huko for a while.
Hapana, mimi narudi
Ah, thank
She
kwangu leo.
you.
landlord asingie nyumba leo.
Narudi kwangu leo leo. Leo wale pia ame, hakuna kitu nyumba sasa.
Ah,
Guys, nataka munisikize. Nataka munisikize, mimi ni mwenyekiti, munisikize.
unasikia Ofweneke venye anarusha mdomo? Wacha arushe kabisa.
But pia unarusha mdomo.
We rusha tu, rusha tu nikukute kwa hiyo nyumba.
Tutaona.
Haya sawa tu, ongea tu hivyo naongea.
Mimi hawa watu wawili ndawakata. Hawa watu wawili wote mimi ndawakata. Hebu ndawakata, wacha nikate. Hey, hata wanisikizi, kama wanisikizi wanasikizana aje? Ai. Hata ni mmekasirika bana. Ai.
Ukiachwa achika.
Hey. Yaani hata mwezi hataki kunisikiza kwani hey. Hey. Hebu niongeleshe kwenye WhatsApp 0719 739 487. Hiyo ni WhatsApp number 0719 739 487. Ama nipige simu kwenye 0793 047 047. Sasa hawa. Lakini udem ni kichwa ngumu. Nataka tuambiane ukweli, udem ni kichwa ngumu. Huyu ni kichwa ngumu. Hey.
Hebu ngojeni kwanza kidogo.
Ilivyokuwa ndani ya Maskani 47 na Billy Miya na Mbaruk Mwalimu.
Halo, Bili na Mbaru, habari zenu?
Hi. Yes. Nzuri.
Ni Salome, niko hapa Huruma.
Yes, Sali Sali.
Hii story ya vitu kuachwa kwa gari ni kitu ya kawaida. Huyo dem anafaa elewe, maybe kuna mtu mwenye anajaribu kumchomea, cause ilishaifanyikia sizi yangu.
Mm. Aha.
Kila bwanake alikuwa akienda ushago, akirudi tu hivi kondom zinapatikana ndani ya gari, na akiuliza bwanake hizi kondomu zimepatikanaje, hata yeye ajui zimeingiaje kwa hiyo gari.
Na mkoshua ajui.
Kumbe alikuwa anasetiwa na mashemeji zake, wanachukua